Watanzania tuwaunge sana wabeba maono haya, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri na vyombo vinavyotekeleza miradi hii, tuwaunge mkono. Hiyo moja. Lakini la pili ni kujiandaa. Ni muhimu sana tukajiandaa kunufaika na hizi fursa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatekeleza mradi mkubwa kama huu halafu umekamilika, watu wanashangaa. Leo hii hapa Dodoma patakuwa na bandari kavu, kutakuwa na kituo hapa itakuwa inashusha mizigo. Tunajenga bandari kavu pale Ruvu Kwara pale, tunajenga bandari kavu Isaka na maeneo mengine tutaweka bandari kavu nyingi iwezekanavyo. Hizi ni fursa ambazo Watanzania wanatakiwa wazitumie. Duniani kote, sehemu ambako inapita reli, reli inapita kwenye maeneo ya uwekezaji, ya uzalishaji. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa kwenye maeneo haya ya jirani na reli, kwanza tuhakikishe kama kuna fursa za kuzalisha mazao, maana hiyo ndio kubwa ambalo sisi Watanzania tunaweza kulifanya. Tulifanye, tulime, kama ni mahindi, kama ni alizeti, kama ni karanga, kama ni kitu chochote ambacho kitasababisha uzalishaji wako unufaike na fursa hii ya kuwepo kwa reli, tufanye. Pili, wakati huu wa ujenzi kuna kazi ambazo zinaendana na kazi za ujenzi, twende tukafanye. Najua vijana wetu wanaendelea kupata hizi kazi, wanazifanya. Tunashukuru sana serikali kwa hilo, lakini hizi kazi zitaendelea kadiri miradi inavyozidi kutekelezwa, tuendelee kuzitumia kadiri iwezekanavyo ili ziweze kubadilisha uchumi wetu.